Cha Mapinduzi tumekubaliana tutafanya kampeni zetu kwa ustaarabu, hatutamwaga damu, hatutatukana mtu, na mmesikia kila aliyepanda hapa ameelezea sera. Hakuna kutajwa jina la mtu wala hatutukani chama cha mtu, hatujakitaja chama, hatujataja jina la mtu. Hivyo niwaombe sana na washindani wetu wanadi sera, wakileta vurugu niwaombe sana jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, msisite kuchukua hatua. Amani ya Kinondoni ni muhimu kuliko amani ya chama chochote. Ninawaomba, leo tunajivunia maendeleo haya ya Kinondoni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tusiruhusu vyama vya uvunjifu wa amani kutuongoza kwenye maeneo yetu. Chama pekee chenye uwezo wa kuwaongoza wanakawe, wana Ukwamani ni Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, lakini nimesema kwenye jukwaa kwamba sisi CCM kwenye uchaguzi huu, kwenye kampeni zetu hatutarajii fujo, na mmeona kwenye mikutano yetu mingi haina fujo, ina amani, ina shamra shamra, ina vigeregere. Kwa hiyo tunawaomba na wenzetu vyama vya mashindani wafanye kampeni za kistaarabu. Mmetusikia, hatutukani chama, hatutukani kiongozi wao, hatutukani mgombea wao. Sisi tunanadi sera kwa sababu sera za chama hiki kina sera nyingi. Kwa hiyo niwaombe na wao wawaambie wananchi watawafanyia nini ambacho serikali ya CCM imeshindwa kufanya, kuliko kumtukana rais wetu, kutukana viongozi wetu. Hatutakubali chama chochote kitakachomvunjia heshima rais wetu, kwa sababu rais yule ni nembo ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyama shindani wasiwatukane viongozi wa CCM kama ambavyo sisi hatuwatukani viongozi wao. Kwanza niseme wazi, wilaya yetu ya Kinondoni mwaka huu malengo yalikuwa kuandikisha watu 650,000 na tumeandikisha watu 600,000 na kidogo. Kwa hiyo kwa maana ya Kinondoni wananchi wengi tuliokusudia wajiandikishe walijiandikisha. Ni zaidi ya asilimia 96 ya wana Kinondoni ambao walikusudiwa kujiandikisha walijiandikisha. Wito wangu labda tuseme wito wangu kwa vijana, na sio kwa vijana tu, kwa kina mama na kwa watu wote, tujitokeze kwa wingi tukapige kura. Kujiandikisha peke yake haitoshi. Kinachotakiwa tarehe 27 vijana wajitokeze kwa wingi, wazee wajitokeze kwa wingi, wakina mama wajitokeze kwa wingi, tukachague viongozi wanaostahili kutuongoza kwenye mitaa yetu. Na viongozi hao si wengine, ni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Ukwamani na wakazi wote wa pembezoni mwa Ukwamani, muendelee kuiamini CCM kwa sababu CCM ndio chama pekee chenye dira na dira thabiti na maendeleo kwa wananchi wake.
Na tunaamini kata ya Kawe tuko vizuri, hususan mtaa wa Ukwamani tutapata kura nyingi za kishindo kumwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri alizozifanya kwenye kata yetu.
KM Online TV.